Wewe sio tu una akili, ila akili yako ina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mambo ya ajabu na ya kipekee ambayo yatakusaidia sana kwenye maisha yako. Kwenye hii session nataka nizungumzie ni kwa jinsi gani unaweza ukajifunza vitu vingi kwa haraka, vitu vigumu, vitu unavyovihitaji ambavyo vitakusaidia sana kwenye maisha yako. Nimekuwa naulizwa na watu wengi, unawezaje kusoma vitabu vingi na hivyo vitabu vikakusaidia? Kwa sababu kuna watu wamejaribu kusoma vitabu lakini vitabu havijawasaidia. Kuna watu wamekomaa kujifunza kwa kupitia session kama hizi za YouTube lakini bado hazijawapeleka mahali. Nafikiri kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya ni kujifunza bila ya kuwa na intentionality ya kujifunza. Lazima kuwe na kudhamiria kwa namna fulani kwamba nataka nijifunze, na unaitiisha akili yako iweze kupatikana kwenye ule muda, kwenye ule mchakato wa kujifunza. Kwanza, kama unataka kujifunza vitu serious ili uweze kuvielewa na kutoka na vitu vingi vya maana, hakikisha unakuwa na daftari au notebook ya kuweza kuandika notes. Ni kosa kubwa kusema kwamba unajifunza kwa Coach Severino, unasikiliza session ambazo anazifanya kila siku, lakini unajifunza kwa kusikiliza kama unasikiliza hadithi. No, haikusaidii kitu. Kwa nini shule ina nguvu sana? Shule ina nguvu sana kwa sababu tulikuwa tunalazimishwa kusoma, kujifunza kwa kuandika. Kulikuwa kuna notes tunazoziandika tunapokuwa tunafundishwa, ndio maana vile vitu vingi ambavyo tumejifunza shule vimekaa kwenye fahamu zetu. Kwa hiyo kama unataka kujifunza vitu vingi kwa urahisi, vitu serious ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako, be it utakuwa unasoma kitabu, utakuwa unasikiliza session online, utakuwa uko kanisani unasikiliza mahubiri. Namba moja, hakikisha una sehemu ya kuandika. Akili yako inakuwa engaged mara nyingi sana unapokuwa unasikiliza kwa kuandika, una take notes. Kitu cha pili, jipe uhuru. Kama itatokea umesikiliza, umepata hint, point fulani ambayo unaona ni kitu cha msingi sana, kina cross, yani akili yako kama unaona imetekenywa, unasema hii kitu iandike. Ile point ni kitu cha msingi kwa sababu kwa muda huo akili yako ni kama imeconnect na kile kitu. Kile kitu kitakusaidia sana kuweza kupata vitu vingine vingi kutokea kwenye hicho kitu. Kwa hiyo connect na hizo point ambazo zimekuwa revealed kwako. Alafu nikufurahishe sasa. Hicho kitu ambacho sasa hivi unaposikiliza session moja, unaposoma kitabu kimoja, unaona ndio kitu sana. Utakaporudia mara ya pili, hautakiona tena hicho kitu. Utakiona kitu kingine ambacho mara ya kwanza haukukiona. Akili ya mwanadamu iko hivyo. Unajifunza kulingana na level yako ya wakati huo. Kwa hiyo baada ya kujifunza vile vitu, level yako inaongezeka. Utakaporudi kujifunza kwenye kitu kile kile, kwenye session ile ile, kwenye kitabu kile kile, utaona vitu vingine ambavyo hukuviona, kwa sababu learning process inatokea kwenye level yako, sio kwenye level ambaye anakufundisha. Kwa hiyo hakikisha una take hint na point ambazo unaona zimeitekenya akili yako, unatamani kuzikumbuka, unatamani kuzifikiria. Kitu cha tatu, hakikisha unakuwa na kawaida ya kujiuliza maswali kwenye session unapokuwa unajifunza au kusoma au kusikiliza. Kama itatokea kuna swali unaona lina trigger kwenye akili yako, unataka kujiuliza hilo swali, ulitafutie majibu, andika hilo swali. Andika hilo swali. Muda mwingine sio lazima majibu yatakuja hapo, lakini unapokuwa umeandika swali fulani, umeandika swali ambalo unatakiwa kulitafutia majibu, akili yako inaanza kujichakata kuweza kutafuta majibu ya lile swali. Kwa mfano, mimi nitakupa mfano rahisi. Kama unataka kuamini kwamba akili yako ni kitu fulani kiko serious sana kuliko ambavyo wewe unawahi kufikiria, jiulize sasa hivi ni kwa namna gani unaweza ukatengeneza milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Jiulize hilo swali serious kwamba ni kwa namna gani naweza nikatengeneza milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Alafu kaa kama sekunde 20 kusikiliza ideas ambazo zina flow kwenye kichwa chako. Umeona ideas zinazokuja? Kama hazijaja, tulia kwa utulivu, sikiliza. Unaona? Hivyo ndivyo ambavyo akili yako inafanya kazi. Akili yako inafanya kazi mara nyingi sana unapoiuliza maswali. Kwa hiyo kama utakuwa unasoma alafu unataka tu kusoma kama unasoma gazeti. Kama unajifunza afu unataka tu kujifunza kama unasikiliza nyimbo, unakuwa unakosea. Ruhusu maswali kuweza kujiuliza kwenye fahamu zako. Na jambo la nne, hakikisha unakuwa unaandika maazimio au vitu ambavyo unaona unatakiwa kufanya maamuzi kuanza kuvitekeleza tokea pale. Kwa mfano, uko church unasikiliza mchungaji anahubiri, alafu ghafla unasikia kwamba natamani nianze kujifunza namna ya kuomba. Fanya, andika hicho kitu kwamba nataka kujifunza namna ya kuomba au nataka kuanza kuwa naomba. Uko sehemu unamsikiliza mtu anakuelekeza mambo fulani ya pesa, unafanya maamuzi kwamba kuanzia sasa nitakuwa naanza kufanya saving. Andika hicho kitu kwamba kuanzia sasa nataka nianze kufanya saving. Ni muhimu sana kuweza kuzingatia maazimio ambayo unasikia kutokea ndani yako, unatamani kujicommit kuyafanya na kutake action kuanza kuyafanya. Ukizingatia hivyo vitu vinne: moja, kuwa na sehemu ya kuandika unapokuwa unajifunza; mbili, kutake hints ambazo zime cross mind yako na unaona ni vitu vya msingi kwako; tatu, kujiuliza maswali wakati unajifunza; na nne, kuandika maazimio au maamuzi ambayo unaona unataka kutembea nayo kutokea hapo. Ninakuhakikishia utapata vitu vingi kwenye vitabu ambavyo unavisoma, utapata vitu vingi kwenye session ambazo unasikiliza. Labda nimalizie kwa kukwambia hiki. Moja kati ya kitu cha ajabu kabisa ambacho watu wengi wanaweza wakakipinga, lakini mimi naamini kinawezekana. Ninaamini unaweza kutumia njia ya kujifunza kwa kupitia kusoma vitabu, kwa kupitia kufanya training, let's say ya MastaerClass, na ukawa na level ya ufahamu sawasawa na mtu ambaye amefanya masters, let's say ya business administration. Kama utakuwa serious na vitabu vya biashara, ukajifunza, ukapata mkufunzi ambaye anakusimamia, I guarantee you unaweza ukapata level ya ufahamu sawasawa na mtu wa masters kwa kusoma tu vitabu. Ni ngumu kuamini, lakini inawezekana. Kwenye vitabu kuna vitu vingi, kwenye session tunazoshare tuna vitu vingi sana ambavyo wewe unaweza ukajifunza na vikakusaidia sana kwenye maisha yako. Lakini swali la msingi ni kwamba ni kwa kiwango gani wewe umekuwa determined kuweza kujifunza na kuweza kuchota kwenye hizo session na hivyo vitabu vitu vya kipekee ambavyo vitaweza kukufanikisha. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.